Njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuko na mizigo ya kubeba. Kwa nini? Kwa nini tubebe zenu? Common sense is not common. You know, there is a famous adage that Rome was not built in one day. Do you know why? Because foreman ambaye alikuwa anafanya pale kazi ametoka hapa Dagoretti. Mwizi wa simiti. Simiti ilikuwa inakuja, ingine anapeleka nyumbani. Gari ikikuja, ingine anaingiza kona. That is why it took Rome quite some time. Quite some time. There is something nilikuwa nasikia today, I was thinking about it. Inaitwa wimbo usinikalie chapati nini nini. Kuna watu unaweza kalia chapati. A Luo man unaweza kalia chapati easily. Akikuyu unaweza kalia chapati. Wallet tu peke yake ndio hiyo huwezi kalia, lakini chapati unaweza kalia. But kama kuna mtu unajaribu kukalia chapati na ushindwe, ni Mluya. Huwezi kalia chapati ya Mluya. Juu wakati unapika iko hapo akizihesabu. Umefikisha ngapi mama? Nipe tu moja. Usijali na mboka. Hata mate ni kama supu. Last time I was talking about if you want to know the difference between a Kikuyu and a Luo man, take them to a funeral. One will see an opportunity to be famous before the burial. That is where a Luo man atakuwa amepanga laini kwenda kuangalia body. Hey, Osiepa. Hey. Yani you have left us this early. Hmm? It is just last week we were with you in my premium Mercedes. Hmm? Now who am I going to give money na nisingoje kurudishiwa? Oh my, you have died quite early. Hey, umetutenda. But a Kikuyu man will be composed. Quite somber. He'll walk to the coffin, look at the coffin, na huzuni nyingi, hata atafanya ishara, utafikiri anaomba, lakini kile kinachopita ndani yake ndio kina shida. Na Ujaluo kweli ni baya. Unajua hata mtu amekufa anavalishwa 70,000 worth of suit. Lakini kitu inaniwasha kabisa ni hii gold chain. Hii ni pure colored gold. Imagine. Unajua ni watu wangapi wanakufa South Africa wakichimba wakitafuta hiyo gold walete juu, sisi tunachukua tunarudisha chini. Ujinga, tuko na ujinga. Tuko na ujinga. Tuko na ujinga. Tuko na ujinga. Lakini kitu naomba tu, kitu naomba watu wa Luo Nyanza, kujeni hapa Dubeli mtusaidie. Unajua ukienda Kisumu, nyimbo ambazo zinaimbwa huko, you know, you see a song imewekwa, tulisema inaitwa nini? Mfu. Kitu yani imewekwa nini? Bidii. Jige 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 nyamama yo, baby na. Obera na parochandaga, nyati masaiga, atotina, obera obera, yo. Obera manya koka na doya domo nya de jola ko, obama dolina. Beautiful song. Nilikuwa church ingine hapa Dubeli on Sunday. Pastor akasema fungua kitabu cha nyimbo namba 44. Kafungua kitabu nikaangalia nikaona imeandikwa na kuinulia macho juu e Bwana. Very beautifully. Wacha tuanze kuimba. Hapo ndio shida ilitokea. Hapo ndio shida ilitokea. Nikasikia ena kuinulia macho yangu na kuinulia juu, hata kuinulia tena. Tuimbe pamoja, najua mnajua hiyo lyrics ya. Si mnajua? Tuimbe pamoja. Ena kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Jipigeni makofi kwa being real.
That I can enjoy myself tonight. Ladies, I dedicate this one to you because I want to be safe. Mwenzako, I feel so good nikikuona, hawo nafanya kusudi na ulivoshona, wakati unakwenda au narudi wakata kona, nyuma kakatuni za Masudi ulivyonona. Hey, hivyo napenda wavifua karoboti ama sana au wazee wa kununua maganoti ya kina sana. Oh, Anita, macho kama unanita saa sita. Ah, Anita, macho kama unanita saa sita. Pepubela cho cho unavyone waoneshe unavyone show me unavyone. Umenifinyanga kama dona, makonde na dona, kama mpira Maradona, kichu ya kona, na kisema na mawenge mawenge so wakiringisha pereme, nitakugawia kona. Chunga kipenzi, majaribu mabaya sana, oh. Na wendo dokta kunitibu niwe salama, oh. Oh baby, ani macho kama a moment of silence. Hiyo kitu yote nilikuwa nafanya nijue hii. Nikie iwe. Kuna mzee hapa haelewi kitu, acha tumuimbie wimbo ambao unaweza elewa. Kwa wainga digacoka ona renge digayo daunyokete kiuma kwa wainga daunyokete kiuma hate Jesu akechoya gethambia wega ngehumba nguo njaho ate ate ka ate ona renge Mungu ni wewe. Shika. Hakuna kitu mbaya kuona mtu ako VIP na ako na deni yako na wewe umesimama huko regular. Hey! Hey! Ndio maana nasema njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuko na mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? Nimeona kuna mtu anakunywa gin. Nikajiuliza, people are addicted to so many things. Mtu anakunywa gin, anajua the amount of spirit in that gin. Na Biblia imesema, blessed are the poor in spirit, for they shall inherit the kingdom of God. You want to be rich in spirit, uende which kingdom? My uncle, sura, sitaki kusema sura ni mbaya, lakini yako na sura ambayo ukiona unakumbuka andiko kwamba beba msalaba wako na unifuate. Unajua sura msalaba, sura. Sisi kama familia tulianza kuitisha referendum kitambo ya kubadilisha hiyo sura, lakini things serikali sijui. So shida ikawa my uncle anajua kujitetea. Nikamuuliza siku moja, uncle, sura yako, watu wakikutana nawe wanakuuliza kama umetoka kwa accident. Akaniambia, mimi my son, mimi hujua kujitetea. You must know how to say these things. Mtu akiniuliza sura yangu inakaaje, namwambiaga no, me I look like mananasi. I am rough on the outside, but I am surely sweet and beautiful on the inside. Kama umekaa karibu na mwanaume, mwambie asante kwa kuwa mananasi. Mungu awabariki sana wazee.